Kutokea bungeni jijini Dodoma, wabunge wamepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kiasi cha shilingi trilioni 1.4 kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Nje ya bunge tumezungumza na baadhi ya wageni waliohudhuria wakati wa kusomwa na kupitishwa kwa bajeti ya wizara hiyo. Miongoni mwao ni mbunifu Masudi Kipanya, na yeye amezungumzia makadirio hayo ya mapato na matumizi kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Kwangu mimi ni faraja kubwa sana kuona namna ambavyo kwanza, unajua kitendo cha mimi kuwa bungeni maana yake nimealikwa, umeelewa eh? Nimealikwa na mheshimiwa waziri, kwa hiyo maana yake utaona namna ambavyo wako serious na lakini kabla ya hapo nilikuwa tena bungeni kwa mwaliko wa mheshimiwa naibu waziri wa afya. Naibu waziri wa afya unaweza kusema kwamba huyu sasa anaingiaje kwenye masuala ya ubunifu na nini. Of course mwisho wa siku kitu ambacho tunakitengeneza magari, iko siku tunaweza tukafika hata ambulance zetu za vijijini zikaanza kuwa ni gari za umeme, ambazo kwa namna matumizi ya ambulance jinsi yalivyo, utaona namna ambavyo tukiwatengenezea gari ya kuchaji ya kwenda kwa kilomita 150 kwa ambulance. Unajua ambulance si kama gari ya kawaida matumizi yake kwamba kila siku inatumika. Kwa hiyo ina maana unaweza kukuta gari ikatumika kwa muda mrefu sana kwa single charge, kwa kuchaji mara moja. Kwa hiyo unakuta hata naibu waziri wa afya ameingia kwa sababu anaona ubunifu ambao tumeufanya unaweza ukafit pia kwake, ingawa yeye kimsingi ni shabiki wa masuala ya innovation, huwa anakunwa sana mheshimiwa Mollel. Kwa hiyo nikiwataja hayo maeneo yote, yani Wizara ya Afya wanakuita, umeelewa, huku Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara nilitakiwa niwepo, lakini nikapata msiba. Huku Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wanakuita kama ulivyoanza, ni kwamba wanajivunia, na mimi nasikia faraja sana kuona kwamba hiki ni kitu ambacho hakitazamwi kama kitu cha Masoud Kipanya tayari, manake serikali yetu ambayo ndo kama mzazi inaona umuhimu wa kuwekeza katika kuhakikisha kwamba hamkati tamaa. Unajua na najua hata ukiangalia kwa mfano kwenye umbrella hiyo ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, COSTECH ambayo ndio iko chini ya wizara hiyo, wamekuwa wakitoa fedha. Unajua mimi nilikuwa sijui kumbe wamekuwa wakitoa fedha, wametoa fedha kwa wabunifu wengi tu hapa Tanzania. Huyu anapewa kiasi fulani kwa ajili ya kuziendeleza zile bunifu zao. Of course wao COSTECH hata na wizara kwa ujumla, kitu ambacho kwetu sisi kama KP Motors kimewashangaza zaidi ni kwamba sisi hatukuomba fedha mwanzoni. Yani tulipambana mpaka tukafika level ambayo yani wao kama tumewapunguzia kazi. Lakini pia tumekuwa kama ni mfano tena mwingine kwa wabunifu wengine kwamba hizi bunifu tunazozitengeneza hazipaswi kuishia kwenye maonyesho au maonesho kama ni neno sahihi. Hazipaswi. Sasa hivi tunakwenda kwenye maonesho hapa Dodoma ambapo KP Motors pia itashiriki. Lakini tulichokifanya sisi, kwa sababu government imeona namna ambavyo lengo letu ni kwenda sokoni, na ndio maana tumefika mpaka level za TBS, na ni kama tunamalizana nao TBS vizuri, tunaelekea kupata mapendekezo yao, nini turekebishe. Maana yake ni kwamba tukimaliza hapo tunaruhusiwa, hata kama hatuna fedha za kufanya ile mass production ya gari 500, 1000 kwa mwaka au kwa mwezi, bado tuna uwezo wa kuchukua oda ya gari moja moja zikaingia barabarani. Maana yake ni kwamba kama TBS wanatupitisha, ina maana tunaingia katika mfumo wa kodi. TRA watatupangia tunatakiwa tulipe vipi kodi, gari inasajiliwa vipi, gari inaingia barabarani. Kwa hiyo tulichokifanya sisi naona namna ambavyo wizara na serikali kwa ujumla wanavyotutumia sisi kama KP Motors kuwaambia wabunifu wengine msiishie kwenye prototypes. Kwa sababu kama ni prototypes, yani zile bidhaa sample tumeshazitengeneza nyingi sana. Hata gari mimi sio wa kwanza kutengeneza, wapo watu ambao wametengeneza, lakini kwa sababu mbalimbali za kiuwezo na nini unakuta labda hawakuweza kwenda mbali. Zimetengenezwa mashine nyingi sana ambazo zinakuja kutengeneza wepesi, yani prototypes za mashine ambazo zinatengeneza wepesi wa maisha yetu ya kila siku, ziwe ni za mashambani, viwandani, uzalishaji na vitu, lakini nyingi zinaishia kwenye pale kwenye prototype. Yanapokuja maonyesho kama haya, Watanzania wanapokwenda kwenye yale maonyesho, makundi mawili ya Watanzania wenye fedha za kuweza kuwekeza kwenye zile ideas wawekeze.
Kwamba bwana, hii project yako hii tukitaka tuinyanyue tuingize sokoni kiasi gani? Labda milioni 200 au milioni 300. Au si lazima serikali itoe. Unakuta wawekezaji waanze kuzitazama. Ndivyo wenzetu wanavyowekeza kwenye mawazo ya watu. Lakini kundi la pili, ukiondoa wawekezaji wa kuingiza milioni 100, milioni 150 na kila kitu, huyu mtu mmoja mmoja aende amwambie bwana, sikiliza, hii mashine umeidesign, mimi nimeipenda, nitengenezee ya kwangu, shilingi ngapi? Najua hizi bidhaa ukizitengeneza moja moja gharama zake kidogo huwa ni kubwa kuliko ukizitengeneza kwa wingi ukaweka profit, ukaweka faida ndogo, gharama inakuwa ndogo. Kwa hiyo Mtanzania mmoja mmoja unaweza wakifika haya kwenye haya maonyesho wasiishie wow, wazione alafu waseme nitengenezee hii moja. Huyu akija akitengenezesha moja na mwingine akitengenezesha ya pili na mwingine ya tatu, ya nne, ya tano, tayari huyu mbunifu anapata nguvu ya kifedha ya taratibu, anaanza kuzitengeneza. Kwanza zinatambulika, zinaingia sokoni, watu wanaziona, alafu yeye anapata nguvu na anapata na moyo wa kutengeneza. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, kuna namna ya kutegemeana ambako kunaingia kwa kiasi kikubwa sana. Serikali mimi naifurahia kwa sababu kuitwa kote huku ni kwamba wanafurahia kitu ambacho tumekifanya, wanawatia moyo pia Watanzania wengine kwamba msikubali kuishia kwenye kutengeneza prototype, lakini pia tunawaambia Watanzania wanaoweza kuwekeza wawekeze kwenye idea za vijana. Watu wengi sana wanatengeneza vitu vizuri, lakini Watanzania mmoja mmoja. Mimi ninaoda ya magari sasa hivi, ninaoda takribani 5, hizo ni ambazo ziko karibu, lakini nilikuwa naongea na mtu mmoja yuko Mauritius, alinitafuta kwa njia ya mtandao akaniambia bana, tunataka tufanye biashara. Unaona? Kwa hiyo kabla hatujapata bilioni 1 au bilioni 2 ya kuweza kufanya uzalishaji wa wingi, lakini kuna hawa wateja ambao sisi tukiwapigia hawa gari zao 5, 6, 7 zikiingia mtaani zikionekana tayari ni matangazo. Mtu anasema nataka gari kama hii.